Dawa nchini wamelalamikia masharti magumu na gharama kubwa za uendeshaji, wakisema hali hiyo inakwamisha uzalishaji wa dawa za bei nafuu na kuathiri fursa za ajira. Wakizungumza katika maadhimisho ya miaka 100 ya bidhaa maarufu za afya, wadau hao wamesema kuwa viwanda vya ndani vina uwezo wa kuzalisha dawa muhimu, lakini vinakabiliwa na vikwazo vya kisera na utegemezi mkubwa wa malighafi kutoka nje ya nchi. Sasa wameitaka serikali kufanyia marekebisho sera za uzalishaji ili kuimarisha sekta ya dawa, kupunguza gharama na kuongeza upatikanaji wa dawa kwa wananchi.
Look forward to partnering with the Ministry of Health, and so we are working with the Ministry of Health on various initiatives, how to make medicines more and more accessible and affordable in the country. So, for example, on regulation here in Kenya, the regulatory environment is getting more and more stringent, and we are very welcoming that because it means the quality of medicines that Kenyans get improves day by day, and so we're partnering with that.
We are very, very well versed with the situation that how the products can be imported, including the raw material as well as the packaging material, so that the costs of importation becomes very, very optimum.
Muungano wa